Kwa majina naitwa Maximilian Manyuka, ni Risk Coordinator wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Leo tarehe 12 mwezi wa 12 2022 tumeweza kuendesha mafunzo kwa wakuu wa idara na marisk champion wa idara zote za Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni juu ya risk management, yaani kwa Kiswahili fasihi ni vihatarishi vyambo vilivyosababisha halmashauri ikashindwa kuendelea katika mipango yake. Halmashauri imekuwa ikifanya jambo hili kila mwaka, kufanya review kwa ajili ya kufundisha watumishi wote na create awareness ili waweze kugundua vihatarishi na kuvitatua kabla ya matatizo. Tunashukuru mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni ameendelea kutusupport na kutusaidia, na hii inajengea uwezo watumishi wote kujua nini maana ya risk, tunatatua vipi risk na kupingana vitu vihatarishi vyote. Tunashukuru sana na karibuni sana Manispaa ya Kigamboni.
Labda kitu gani labda kimojawapo ambacho ni risk ambacho kinaweza ikasababisha manispaa ikashindwa kuendelea?
Riski ni nyingi, riski ni nyingi katika hasa sisi ambao tunadili na jamii moja kwa moja, kwa sababu halmashauri imejiwekea malengo yake ya miaka 5 kupitia strategic plan ambayo imeandaliwa mwaka huu. Hivyo ilikuwa ni muhimu sana kwa kila idara, kila mtumishi kuweza kupitia kila jambo liliweka ili kuondoa makando kando yote yanayosababisha mafanikio yasifikiwe ya halmashauri kwa wakati.
Labda na kwa wakuu wa idara na wadau ujitokezaji wao ukoje kwenye mafunzo?
Mapokeo ni mazuri na wamefurahia sana juu mafunzo haya na wamependezea zaidi kwamba ikiwezekana tunafanya kila kota, na tumeambia katika hilo jambo tutalifanya kwa sababu katika mwongozo wa Wizara ya Fedha unahitaji kila baada ya kota, yani kila baada ya miezi 3 tuweze kufanya mafunzo na kutoa ripoti. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa endelevu kwa halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni.
Okay, asante.
Asante.
Kwa jina naitwa Dogo Hassan Abubakar, ni mchumi manispaa ya Kigamboni. Kwa ujumla, mafunzo ya leo ambayo yameendeshwa na idara ya uchumi na mipango kuhusiana na risk management, mimi kama risk champion nimeyapokea vizuri kama mwanzo mzuri wa kwenda kuandaa kwa pamoja, nawaandaa kwa pamoja ma risk champion kwenye manispaa kuweza kwenda kuendea maandalizi ya kupambana na riski ambazo zinaashiria viashiria vya riski katika manispaa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri ambayo yataiweka manispaa katika nafasi nzuri ya kutimiza malengo yake yote.
Na viashiria hivyo ni kama vipi?
Viashiria mbalimbali kama upungufu wa fedha, aidha uchache wa rasilimali watu, utayari wa watu katika kutimiza majukumu yao na kadhalika.